Mi niko tayari.
Mm.
Ningetaka tu kujua chanzo au kwa ile siku ilikuwaje.
Eh, sawa.
Mm.
Mimi nafanya kazi Tabata na naishi hapo Mabibo
Ndio. Mhm.
hapo karibu na external tu hapo.
Ndio.
Mhm. Ofisi yangu huwa nafunga saa 4, muda mwingine nafunga mpaka saa 5.
Ndio. Mm.
Saa ilikuwa siku ya Jumanne.
Mm.
Mhm. Nimefunga kazi vizuri.
Ndio.
Nimetoka kituoni ile nichukua usafiri, maana sina usafiri mimi mwenyewe binafsi.
Kazi unafanya wapi?
Nafanya kazi Tabata saa 4 Segerea.
Ndio. Eh.
Mhm. Nimesubiri usafiri nikaona kama magari kidogo yamechelewa.
Ndio.
Nikapita bajaji.
Mm.
Sasa unajua usafiri wetu wa usiku.
Mm.
Nikawa nimepanda ile bajaji.
Ndio.
Nilipopanda nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia naenda Buguruni.
Mm.
Nikamwambia basi utaniacha Tabata Relini.
Mm.
Unajua nikishuka Relini nakuja nafika kwangu kiurahisi sana.
Ndio.
Nitapanda magari ya Ubungo. Tumekubaliana, akasema sawa. Tumeenda kufika kuna maeneo yanaitwa Tabata Barakuda.
Mm.
Hapo kuna barabara imeenda Vingunguti ambaye imetokea mpaka Buguruni, na kuna barabara hiyo ambayo imenyoosha imekuja mpaka Tabata Relini, imekuja mpaka huko Ubungo.
Mm. Mm. Ndio.
Basi yule mwenye bajaji kaniambia, sasa kwa sababu abiria uko peke yako, ngoja nipite hapa karibuni ili ushuke Buguruni Sheli hapa, manake usafiri hapa pia rahisi.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi ungenishusha Relini.
Ndio.
Akaniambia kwani magari ambayo unapanda Tabata Relini si ndio hayo yanatoka Buguruni Sheli?
Ndio.
Twende tu hapa rahisi tu, kwani si dakika chache tu unafika.
Mm.
Basi nikakubali. Nikafika mpaka Buguruni. Wakati ananishusha kwenye ile barabara ya kutoka kwa Mnyamani ile, nimeshamlipa nikawa nimeshashuka, naenda kupanda magari ya Ubungo sasa.
Mm. Mm. Mm.
Wakati naenda kupanda magari ya Ubungo pale Buguruni kuna wale wauza kuku. Ilikuwa kama saa 4 hivi na nusu.
Mhm.
Ehe, kuna meza meza makuku, biashara biashara tu nyingi, maanake saa 4:30 bado ni mapema sana.
Mm. Ndio.
Kuna biashara biashara tu nyingi. Nikafikiri ngoja nichukue tu kuku au blela.
Mm.
Najua inaweza kuwa mboga ya siku yoyote, kesho au kesho kutwa, watu wakiamua wanatengeneza ni mboga.
Ndio.
Basi sawa.
Mm.
Nikawa natafuta pale. Kila mtu nilipofika pale wafanya biashara, kila mtu ananiita niende kwake. Karibu hapa, karibu hapa. Mimi nikatafuta kwenye kuku wazuri, nikasimama pale, nikauliza kuku shilingi ngapi?
Mm.
Ananiambia kuku 7,000.
Mhm.
Nikamwambia basi nifanyie tu kwa 6,000, akaniambia ongeza 500, nikampa 11,000.
Mm.
Ehe, ili anirudishie change ya 5,000. Sasa huku mkono ambao niliotoa wa kushoto ulikuwa na 32,000. Nilipompa 11,000 bado 21,000.
Mm.
Ehe, maana naona kuna mtu kaja akasimama begani kwangu.
Mm.
Ili bega la kulia. Akasimama akaniambia, bro nina shida. Basi nikamwambia ongea shida yako haraka, maana mimi ninachosubiri hapo kisha kuwa tayari natoka hapa naenda nyumbani kwa sababu nataka niwahi nyumbani.
Mm.
Maana ni saa 4 hiyo na nusu. Na kulikuwa kuna watu kibao. Basi dadangu, sijakaa hata sawa, yule mtu ambaye ameniambia ana shida, mimi nilifikiri labda ataniambia nina njaa, kwa sababu niligeuka nikajua tu huyu ni mwizi.
Mm.
Ila nikajua hataweza kuniibia mazingira haya, maana kuna watu zaidi ya 40 yani.
Mm.
Na watu kibao yani. Basi dadangu, kilichotokea hapo nikajikuta kwanza ghafla tu napigwa kisu. Kisu cha bega la kushoto, sijageuka vizuri, kisu chini ya bega, sijageuka vizuri, kisu kingine. Nataka nigeuke sasa.
Mm.
Nikakuta napigwa kisu cha tumboni, yani vya haraka haraka nipigwa visu kama vinne hivi.
Mm.
Yaani sijakuonyesha tu tumboni nimeumia sana.
Mm.
Napigwa visu nikajaribu kama najitetea nimshike hivi, nikaona amening'ata. Nikaona hapana, watu wote wanashuhudia wako hapa. Alafu hakuna hata mtu aliyokuja kuingilia. Wakati mimi nakuja kila mtu ananiita niende kwenye meza yake nikanunue chakula. Umeona?
Mhm.
Nikapiga kelele, jamani nisaidieni mwizi, nisaidieni nakufa. Hapo bado sijaanguka.
Mm.
Lakini yule mwizi ndio anaongea, hamna mtu yote atakayekusaidia hapo utaona.
Anasema hivyo.
Anasema hivyo. Basi nikakata, yani nikashikwa na bumbuazi pale na visu ambavyo nilivyopigwa ni vingi sana. Nikawa nimeanguka pale. Ile nilikuwa bado sijapoteza fahamu. Wakati nimeanguka pale, yule mwizi naona amechukua waleti ambaye iko mfuko ambao wa kulia kwa nyuma.
Mm.
Ile waleti ilikuwa kama ina 300,000 hivi.
Mhm.
Amechukua hela ambazo zilikuwa mkono wa kushoto huku ambazo ni 21,000. Maana zile nilizompa muuza kuku chenji hata hajanirudishia wala kuku mwenyewe hata hajanipa.
Mm.
Zote kachukua. Niko bado naona. Baada ya hapo akanivua fulana. Aliponivua ile fulana, mimi nikapoteza fahamu pale. Akati alivua fulana kwa sababu kachukua hela, kakata cheni mpaka mkono hapo umechubuka. Kakata cheni ya mkononi, kakata cheni ya shingoni. Kachukua fulana. Alipochukua fulana tu,
Watu wenyewe bado wanaendelea kuangalia huko, hamna mtu yote aliosogea.
watu wote wapo pale wanaona. Tena kuna mtu mwingine badala atakuja kugombelezea. Wakati mimi nafika pale kila mtu ananiita. Yaani badala atakuja kugombelezea tena kuna mwingine amechukua video. Kwa sababu kuna dogo amesema bro, mimi yani sikujua kama wewe ni rafiki yake mtu fulani. Ila wakati unafanya hivyo vitu mimi naona. Umeona? Na yule ni mtu wao kumbe mimi sikujua. Yule ni mtu wao, yani anafanya matukio kila siku na anafanya matukio, anamfanyia mtu vile, anamuua mtu, anamsogeza barabarani, anakufa, wale watu wanaendelea tu kufanya biashara. Basi hapo mimi niliumia sana, nilianguka na nikapoteza fahamu. Wakati kanichukulia kila kitu mpaka ananivua fulana. Maana tukio ambalo analifanya la mwisho mimi naona ananivua fulana. Naona lile tukio. Baada ya hapo anaanza kuniburuza. Nilivyoona anaanza kuburuza tu pale mimi nikakata fahamu. Sasa kuna mtu ambaye alikuwa na pikipiki. Akamwambia bro, mimi nilikuwa naona kila kitu. Yule mtu kakusogeza barabarani, ataka ugongwe na gari, tena magari mengine yanakuja anasimama kabisa, yeye anaamrisha mimi nigongwe. Na kuna watu zaidi ya 50 wako pale.
Huyo ni kijana au ni mtu wa makamo au nikoje?
Huyo mtu ni kijana, ni mweupe, ni mrefu kidogo, yani mimi ni mfupi. Mrefu kidogo, ana mwili tu wa kawaida. So mimi sasa hivi nimepungua kulingana na matatizo, ila yani mimi nilikuwa na mwili zaidi ya yeye. Umeona? Akanivutia barabarani. Tena kuna mtu mmoja ambaye ni kule ofisini kwangu, ofisi zile za mwisho ambazo anatengeneza mabango, akasema mimi napita na kukuta barabarani, sema sikujua ni wewe ndugu yangu. Naona mtu anagalagala barabarani, barabarani kabisa, kwa sababu wale ni watu wake ambao wauza kuku pale, wafanya biashara pale wote, kwa sababu kwa mbele kwa wauza kuku, pembeni kuna mama wanauza vyakula wote.
Ile wauza kuku ya pale Chama ni Chama?
No, Buguruni Sheli, ng'ambo ya huko kwenye kituo ambacho cha kuja kama unakuja kama atakuja Ubungo.
Ah, Buguruni Sheli, si ndio? Kama huko. Aha, okay. Okay.
Ni opposite na barabara ambayo inatokea kwa Mnyamani.
Kwa Mnyamani. Okay.
Pale kwenye gari ambazo zinapaki za Vingunguti kwa juu sasa, kama unakuja kwenye barabara hii kubwa. Sasa wao ni mtu wao. Kwa hiyo akifanya tukio anatoa ushahidi, anapeleka mbali. Kwa hiyo mimi alivyonifanyia tukio na kanibia kila kitu na kanishanipiga visu, kanipeleka barabarani ili nigongwe apoteze ushahidi. Sasa mimi magari yananipisha. Tena kuna mama mmoja mdogo kaona kuna mama amesimama kabisa na gari anapiga honi, yule mtu anaamrisha mimi nigongwe, mama kazunguka. Alivyoona vile bidi anivute pembeni, anichome na visu machoni.
Huyo huyo mtu huyo
Huyo mtu, yani huyo anaendelea na mbele za watu na hakuna hata mtu mmoja anaingilia.
hapo kashaiba, kasha kuchukua,
Hapo kishachukua kila kitu, kwa sababu anachukua kila kitu, mimi niko macho, nimeanguka tu kwa sababu visu vimenizidia na nishapiga kelele, nimekosa msaada kuja kunisaidia na watu wote wanaona. Sio kwamba hamna mtu anayeona. Watu wote wanaona. Sasa ashanipeleka barabarani kwa sababu ana aina kishafanya tukio, mtu akimpeleka barabarani akishagongwa na gari, sinajulikana mtu kagongwa na gari. Kwa mfano mimi ningegongwa na gari, najulikana mimi nimegongwa na gari.
kagongwa na gari.
Sema Mwenyezi Mungu bado mkubwa na hakutaka mimi nikate roho kwa siku ile. Kwa hiyo akaniepusha na hayo magari. Kwa hiyo kaona kwa sababu huyu agongwe na gari na ameshanivua mpaka fulana, lengo lake nahisi alikuwa anataka mimi nigongwe. Amenitoa barabarani, kanipeleka pembeni. Na anajua mimi nimeshakufa, akaondoa ushahidi, kanichoma kwenye macho na visu, ndo akaondoka zake. Huyo dogo anasema bro, anakufanyia kila kitu mimi naona, mpaka yeye anaondoka, mimi ndo naondoka. Na watu wote walikuwepo. Tena kuna mtu mmoja alikuwa anachukua video. Yaani mimi naumia, mtu anachukua video na anapiga kelele na anafika pale kila mtu ananiita. Anakwambia bwana karibu hapa, karibu hapa. Kwa sababu hiyo saa 4:30 bado ilikuwa mapema mno.
Bado ni mapema.
Kuna watu wako hivi. Kwa hiyo ila wale wameshazoea yule mtu kufanya matukio na akishafanya, mimi alivyonifanyia tukio ni pale kwa wauza kuku. Baada ya hapo ashanichukulia kila kitu, akanivuta barabarani kabisa kama anakuja kwenye njia panda ya kwenda Buguruni polisi. Ili kuwaondolea wale ushahidi, kesho na kesho kutwa akitokea mtu mwingine akimfanyia vile, wale waendelee kwa kimya. Na huyo mtu ni kawaida yake. Amenifanyia hivyo vitu, mwisho wa siku mimi nikakata fahamu, amenichoma macho. Baada ya kunichoma macho, yani baada ya kunipeleka barabarani pale, anaona sigongwe, ndo kanipeleka pembeni, kanichoma macho na bisibisi na visu, akaondoka zake. Baada ya hapo imeshafika kama saa 5, mimi ndo napata fahamu na kuna mtu namsikia na mimi raia mwema nimekuja kukusaidia.
Tena sio wa kutoka pale, huyo mtu ambaye mimi amenisaidia. Nikamwambia kweli yule mwizi alichukua kila kitu ila simu akaacha. Kaacha simu, kaacha na saa. Kajua hazina hela na simu kajua atakamatwa. Nikamtolea simu, akaambia nitajie namba, nikamtajia namba akapiga. Akaniuliza unaweza kupanda gari? Nikamwambia naweza, mamangu sioni macho. Alafu huku tumboni nimepigwa pigwa visu, mgongoni huku nimepigwa pigwa visu, kama nitakuonyesha utaona. Lakini nikamwambia mimi naweza kupanda gari. Kweli ikaja kitu kama pick up, sioni ila nasikia. Nikapata pick up, akanipeleka polisi, nikatoa maelezo, akanipa PF3, nikaenda Amana. Amana pale kwa jinsi ambavyo hali yangu ilivyokuwa mbaya, sikukaa pale. Nikachukuliwa ambulance. Yaani naisikia kwenye masikio yangu ambulance kingola kinavulia naelekea Muhimbili. Ila niliumia sana. Nafika Muhimbili nikapokelewa, nikapata huduma, yani kesho yake yani nakuja kupata yani fahamu zinanijia kesho yake daktari anakuja. Anaambia unaweza kusaini maana ndugu zako hapa hawapo, nataka tukupiga operation. Nimepigwa operation kwa sababu vile visu nilivyopigwa ni vingi, kwa hiyo haijulikani labda kama kuna kisu kimenasia ndani. Nikasaini, akanipiga operation, akanicheki, wakanihudumia vizuri. Ila macho sasa kwa sababu yeye ameshanichoma. Aliponichoma macho, bidi pale Muhimbili mimi nisafishwe, maanake ukiacha yani ule ute ungeharibu, ungeingia kwenye ubongo mpaka ungeniathiri labda. Kwa hiyo akanisafisha macho. Daktari yule macho kacheki, anaona bwana macho ameshatobolewa, akasafisha macho tu nikawekwa dawa tu za kawaida.
Lakini hospitali walisema macho yamefanyaje? Yametoboka kabisa au?
Nikakaa Muhimbili kwa muda kama siku 6 hivi.
Ndio.
Wakati natoka pale daktari wa macho sikuonana naye, ila alikuja akaniambia macho huyo amekutoboa. Mishipa iko vizuri ila macho ametoboa. Tutapata wapi macho mengine tukuwekee? Sisi hatuna huo uwezo. Nikatoka pale siku ambayo nimetoka Jumamosi, Jumapili nimetoka, Jumatatu nimeenda CCBRT. Nimeenda CCBRT kulikuwa kuna watu wengi sana, foleni zilikuwa ziko nyingi sana. Kwa mimi napata nafasi pale kufika kwenye vipimo, nikawekwa tu hata dakika moja haikufika. Daktari kapima tu, huyu hana macho, ameshatolewa macho. Nikakaa pembeni. Nikajaribu, nimeumia sana, nikajaribu kumuomba, kumwambia siwezi kupata macho bandia, akamwambia utawekewa macho bandia ambayo hayataona. Sasa kwa sababu huyu ameshakutoa macho. Bado sikulizika hadi nimerudi hapa tukaenda KCMC. KCMC ndo nikapata nafasi nzuri ya kuongea na daktari. Na nikawa na muda mrefu wa kukaa kwenye kile kipimo. Kuna nyuzi nimeshonwa, amenitoa nyuzi. Aliponitoa nyuzi akanipa sister mmoja, tukawa tumeongea naye pembeni. Akatuambia bwana, huyu amekutoboa macho. Na kutoboa macho madaktari wangekuacha na yale vile vile, ina maana ungepata athari kwa sababu jicho ni kama yai. Unapolipasua kuna ute, ule ute ukiingia kwenye ubongo unakuwa unaleta athari zingine. Kwa ndio maana daktari amekusafisha, ila mishipa bado iko mizima. Ila kwa sisi hatuna uwezo wa kukuwekea jicho ambalo hai wewe ukaona. Macho yetu yote ni bandia. Kama utapata nafasi ya kwenda kokote ambako unaweza kuwekewa jicho, kuunganishwa na mishipa yako ukaona, itakuwa ni vizuri zaidi. Kama utakosa, sisi tuna macho ambayo yale ya yani bandia, yani ya kuweka tu show nzuri ya uso, ila sio kuona.
Bandia yanaweka tu show.
Ila sauti yako ni muhimu sana. Amenielewesha vya kutosha pale. Ananipa moyo. Kiukweli wana huduma nzuri sana, amenielewesha vizuri, nikawa nimemuelewa. Umeona? Akasema ila sisi uwezo wa kukuweka jicho wewe ya kufanya kazi kwa sisi hatuna. Kama nje inawezekana, sawa, tafute, ukisikia kuna sehemu hiyo, sababu mishipa yako bado iko on, iko vizuri. Na hata kama utakaa muda, hata kama itakuwa imesinyaa, lakini ukikata bado mishipa iko vizuri, kwa sababu wewe umetobolewa macho, ile mishipa haijakufa.
Kwa hiyo kumbe kama kuna uwezekano wa kupata hospitali nzuri na ukawekewa labda wenyewe wana utaalamu zaidi, wakaweka tafuta jicho ambalo linaweza lika connect na mishipa na ukaweza kuona kama kawaida.
Kama kuna hospitali ambayo nzuri naweza kusaidiwa, naweza kupata msaada, mimi nikaenda ambako ni inawezekana isiwe Tanzania, Basi nitaona kwa sababu mishipa bado iko vizuri. Yaani hapo ukiniambia finya mimi nafinya, ukiniambia yani hata vile ninavyoumia zaidi nikilia na machozi yanatoka vizuri tu. Kwa ukiniambia funua hivi nakuwa kama najitahidi nafunua tena, mwanzo nilikuwa nafunuka zaidi. Kwa ile mishipa yote iko vizuri. Kwa kama nitapata hiyo nafasi sawa, mishipa bado iko vizuri, nikipata madaktari wazuri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na dua za binadamu wenzangu nitapona.
Na labda kwa sababu sasa hivi ulikuwa mwanzo ulikuwa unaweza kama baba, kama mume ulikuwa unaweza kufanya shughuli zako mbalimbali kwa kutumia macho yako, lakini sasa hivi tena kwa kipindi hichi hauwezi, labda mpaka upate matibabu. Ulikuwa unataka kuiambia nini serikali? Na sio kama serikali tunaweza kama tumeenda CCBRT Muhimbili wakala, lakini labda kuna madokta wengine wenye kujua njia sahihi ya wewe kuweza kupata huduma, labda unawaambia nini au unaweza ukaongeaje ili watu wakakusikia, au hata umma tu watu wengine wa kawaida ambao kila mtu anaweza akawa na sehemu yake anaifahamu, au anaweza akawa na msaada wowote kwa ajili yako.
Cha kwanza naumia sana. Naumia, naanza na kwanza kwa hii serikali yetu, kwa hili kwanza nalaumu sana Buguruni kwa sababu mimi mpaka nimeumia kupitia hivi ni macho kwanza ya watu wamenidanganya. Kuna watu lakini napigwa visu. Ni kitu ambacho mimi hakikuwa katika malengo yangu yani. Yaani sikuwahi kufikiria kama naweza nikaumia mbele za watu, mwizi akawa na sheria, lakini wao wamelifumbia macho na ule mwizi ni wa siku nyingi tu. Na hata niko Muhimbili kule alikuja daktari, alikuja askari wa kike yule dada, ameniuliza maelezo, nikampa maelezo vizuri na akatoka kwa moyo mmoja, naenda kumkamata huyo mtu kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika na kwa matukio hayo, yani sio mimi tu kunifanyia hivyo, yani alishafanya hivyo kwa watu wengi tu na alishawaua.
Ndio huyo anaitwa Scorpion
Anaitwa Scorpion, ukiuliza jina yake maarufu, ila jina yake lenyewe ni Salim Salum.
Salim Salum,
Lakini hilo swala kwa pale huwezi
na anaonekana ni mkazi wa pale pale Buguruni.
ni mkazi pale pale Buguruni. Alafu siwezi kukubali kwamba Buguruni wao hawasikii yale matukio. Wanayajua, sema yule ni mtu wao. Kwa sababu hata yule dada alivyoenda ndio yeye alikuwa mpelelezi wangu, lakini alipofika kituoni pale akabadilishwa kwanza mpelelezi. Wale watu ambao kuja wako upande wangu walienda kulalamika, akapewa mpelelezi mwingine. Akamwambia bwana, tunawapeni mpelelezi mwingine, huyu achaneni naye. Umeona? Sasa mpelelezi mwingine wakaanza, yani mimi nimeumizwa, lakini wakaanza kuambia huyu kama Blazamini huenda alifumaniwa. Mimi nilifumaniwa, mimi nimeumizwa mbele za watu, afu mimi ni mteja naenda kununua kitu. Afu mtu kaja pale, baada ya kumsikiliza mtu analalamika, ndugu yao nusu kufa, afu unaambia kitu kama hicho. Yaani mimi walonisaidia ni askari wa kituo kingine. Ndio aenda kusababisha mpaka yule mtu kakamatwa. Kaenda akapeleleza, akamjua, akamwambia jamani, ninakosea. Yule mtu amefanya mtuhumiwa akakamatwa, kakaa Buguruni sikosei kama wiki moja, kapelekwa mahakamani kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo mtuhumiwa akakamatwa?
Alipopelekwa mahakamani akakana, akapelekwa yuko Segerea. Sasa sijui kama katolewa, ila zamana pale ilifungwa. Zamana pale ilifungwa, yuko Segerea huyo mtuhumiwa. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwa serikali yetu, kwa vitu kwanza kama vile sio vizuri, kwa sababu mtu kama yule ana uwezo kuua mtu mbele za watu na watu wakamfumbia macho. Huyo mtu ana uwezo siku akafika polisi akachukua bunduki na akafanya chochote kile. Na wale pia hata wanaouza wale biashara wote pia ni watuhumiwa. Haiwezekani mtu anauawa nyinyi mkamfichia siri. Kwa nini? Siku ukimwona ndugu yako anauawa utaendelea kumfichia siri yule mtu aendelee kuua watu?
Hapana.
Inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwa upande wa afya yangu mimi, kama kuna daktari ambaye ana uwezo au kama kuna daktari yote ambaye anajua kuna madaktari wa nje ambao wana uwezo, basi atoe taarifa na mimi nipate msaada, niweze kwenda nikasaidiwa. Na naomba sana nipate misaada kwa wananchi pia, kwa sababu hiyo imeshakuwa ni safari ndefu. Na mimi nina familia, nimeshazoea asubuhi kukicha naenda nitafutia mwenyewe riziki, nafanya kazi narudi. Sasa familia ndio inakuangalia. Kwa mfano ndio maana mamangu ameniliza sana hapo. Sababu mamangu akiwa na tatizo anajua mwanae nipo na wanae wengine wapo, anaambia, na mimi mwenyewe ndio nikiwa wa kwanza, kwa sababu mimi ndio mkubwa wa hawa wadogo zangu ambao kiume. Inawezekana tunamsaidia mama yetu.
Sasa mama anakuta mimi ndo mwana wa kiume wa kwanza ndo nimetolewa mpaka macho mpaka napelekwa hata chooni. Kwa hiyo nyuma naambia mtu nipeleke chooni. Inauma sana. Ndio maana hata yani hata kuongea nikamwambia tu muulize mamangu mwingine, lakini kwa sasa hivi niko tayari waulize mama zangu wote ongee na wewe, lakini kwa pale mwanzo yani huwa naumia sana nikisikia naongea, kwa sababu huyu kuna kauli yake anaweza akamwambia bwana, ni bora kama kuna huduma ambayo ya kutolewa macho basi mimi nitoe la kwangu moja nikupe wewe mwanangu angalie. Inauma sana kwa mzazi ambaye tayari yeye ameshakulea, anategemea kupata msaada kutoka kwako, bado tena uendelee kumuumiza yeye. Naumia sana kiukweli damu, naumia na inaniumiza sana. Tena kwa mtu ambaye mwizi ndo akakufanya hivyo, alafu yeye ana sheria, yani ana uwezo mbele za watu wengine kulikoni wewe. Mimi napiga kelele, nisaidieni jamani, mwizi. Mwizi ndo anasema hutosaidiwa. Na kweli hamna mtu aliyekuja kunisaidia. Mimi naibiwa, naumizwa, natobolewa macho, kila kitu. Kwa sababu mimi naangushwa chini pale. Tayari naona anachukua kila kitu. Sawa, chukua basi kila kitu niache mimi. Lakini bado ananitoboa mimi. Kwa mfano ukiniangalia
Hebu nione sehemu ambazo
ameniasili.
ameniathiri sehemu nyingine.
Naweza nikaanza kukuonyesha kwa mgongoni kwanza.
Sawa, hamna shida.
Hapa ni kisu. Hichi ni kisu.
Ndio.
Hivi vyote mgongoni hapa ni kisu. Waga sinaga hata alama katika maisha yangu. Umeviona visu ambavyo mgongoni?
Nimeviona.
Okay. Hivi ni visu ambavyo wananipiga tumboni. Yaani visu kwa anachoma anakata. Sasa amekaa kwa begani nyuma hapa. Wakati anasema ana shida. Kwa hiyo kukaa kwa begani visu anapeleka tu kwa mbele. Hivi ni visu ambavyo wamenipiga tumboni. Sio kwamba hakuna watu. Yaani niliomba wale watu wangekuwa hata miti. Maana nisingekubali mtu anisimamie begani afu ananiambia ana shida. Lakini niliona kuna watu nikajua hakuna kibaya zaidi ya watu. Kwani nilijua hata hawezi kuniibia hata hiyo hela yenyewe. Lakini kumbe yale macho mimi amenidanganya. Wale watu yeye ni watu wake. Kwa sababu hata ukienda kuuliza hata leo wanakuhadisia historia ile ya yule mtu. Na ukimuuliza kama yupo atakuonyesha yule pale, ila mtu anakuambia usinitaje. Kwa hiyo hata kupata mashahidi kidogo inakuwa inasumbua, kwa sababu hao wanamuogopa na wanajua akitoka atawafuata.
Popote.
Ehe, ukienda watu wanakuambia bwana hivi hivi, wanakuambia tukitaja tu hilo jina wanakuambia wewe mtu mbaya sana, yuko hivi hivi hivi. Lakini sasa ukitafuta shahidi inasumbua.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.